Huduma ya neno.
All right, if you will, please turn with me to the book of the prophet Haggai,
Kama uko tayari, tafadhali fungua na mimi kitabu cha Nabii Hagai,
chapter 1.
ile sura ya kwanza.
And we are going to read the whole chapter. It's a long read this morning.
Tutaenda kusoma sura nzima, ni usomaji mrefu asubuhi ya leo.
My theological professors told me that you cannot preach from more than 3 verses.
Profesa wangu wa theolojia alisema huwezi kuhubiri zaidi ya mistari mitatu.
But I'm going to violate all that they taught me this morning and preach from 15 verses.
Na leo nitaenda kukinzana na kile, nitaenda kusoma au kuhubiri kutoka katika mistari 15.
And I do believe with the help of the Holy Spirit, we will do justice to all of them.
Na ninaamini kupitia msaada wa Roho Mtakatifu tutaitendea haki mistari yote hii 15.
And I would like to invite also our followers on social media to join us as we read the word now.
Niwaalike pia wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii waungane na sisi tunapoanza kusoma neno la Mungu saa hizi.
Haggai chapter 1, verses 1 through 15. I will read. Once I'm done, you will take over. In the second year of King Darius, on the first day of the sixth month, the word of the Lord came through the prophet Haggai to Zerubbabel son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua son of Jozadak, the high priest. This is what the Lord Almighty says. These people say, the time has not yet come to rebuild the Lord's house. Then the word of the Lord came through the prophet Haggai. Is it a time for you yourselves to be living in your paneled houses while this house remains a ruin? Now this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. You have planted much, but harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but are not warm. You earn wages, only to put them in a purse with holes in it. This is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Go up into the mountains and bring down timber and build my house so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. You expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, I blew away. Why? Declares the Lord Almighty. Because my house, which remains a ruin, while each of you is busy with your own house. Therefore, because of you, the heavens have withheld their dew, and the earth its crops. I called for a drought on the fields and the mountains, on the grain, the wine, the olive oil, and everything else the ground produces, on people and livestock and all the labor of your hands. Then Zerubbabel, son of Shealtiel, Joshua, son of Jozadak, the high priest, and the whole remnant of the people obeyed the voice of the Lord their God and the message of the prophet Haggai, because the Lord their God has sent him, and the people feared the Lord. Then Haggai, the Lord's messenger, gave this message of the Lord to the people. I am with you, declares the Lord. So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, son of Jozadak, the high priest, and the spirit of the whole remnant of the people. They came and began to work on the house of the Lord Almighty, their God, on the 24th day of the sixth month.
Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 15 kama maandiko yalivyo. Katika mwaka wa pili wa utawala wa Dario, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabel mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehoshadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake nabii Hagai, na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, wakati wa kujenga upya nyumba ya Bwana haujafika, Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na hiyo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitwacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hao wote waliokuwa wamebaki, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya nabii Hagai, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana, katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu ujumbe wa Bwana akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli na mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho za watu waliokuwa wamebaki, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wao, katika siku ya 24 mwezi, katika mwezi wa 6, katika mwaka wa pili wa mfalme Dario.
And may the Lord bless the reading of his word.
Na Bwana abariki neno lake.
And guys, if you can give me more volume on the monitors, please. Amen.
Amen.
The title of my message this morning is A Call to Build the House of God.
Wito wa ujumbe wetu unasema wito wa kuijenga nyumba ya Mungu.
A call to build the house of God.
Wito wa kuijenga nyumba ya Mungu.
And this is a fitting message to us at this moment because we are building the house of God.
Na huu ujumbe unatufaa sana kwa sababu unatufaa sisi sote kwa sababu tupo katika kujenga nyumba ya Bwana.
Our theme is Haya na Tujenge.
Kauli mbiu yetu ni hii, let us build.
And we are building.
Na tunaendelea kujenga.
And we thank God the progress is very good.
Na tunamshukuru Mungu, maendeleo ya mradi ni mazuri.
And thank you for your giving,
Asante kwa utoaji wako,
because it is your giving that is enabling this work to progress.
kwa sababu utoaji wako ndio unawezesha kazi hii, mradi huu uendelee.
So, as far as we here at ICC Dodoma are concerned,
Kwa kadiri ilivyo sisi tunavyohusika watu wa ICC Dodoma,
this message is not coming to us as an indictment, but rather as an encouragement.
hii ujumbe huu hauji kama kutuhukumu, lakini unakuja kama kututia moyo.
Though to the Israelites it was an indictment for their neglect of the house of the Lord.
Ingawaje kwa Waisraeli ilikuwa ni hukumu kwao, ujumbe wa hukumu kwao, kwa sababu waliiacha nyumba ya Bwana.
God had called the remnant of his people out of Babylon, where they had been exiled,
Bwana aliwaita watu wake kutoka Babeli kule ambako walikuwa uhamishoni.
and he called them to return to Jerusalem with the mandate to rebuild the temple.
Anawaita akiwa amewapa amri ya kujenga upya hekalu.
At first, the people obeyed the Lord and began the construction work on the temple.
Mwanzoni watu hawa walitii sauti ya Mungu na kuanza kazi ya ujenzi wa hekalu.
But as time passed by,
Lakini kwa kadri muda ulivyoenda,
they began to neglect the work of God
wakaanza kupuuzia kazi hii ya Mungu
of rebuilding the temple.
ya kujenga upya hekalu la Mungu.
They became distracted and self-absorbed.
Walikamatwa sana mambo yao na shughuli zinazowahusu wao wenyewe.
More than 16 years passed without anything being done on the construction of the temple.
Ilipita miaka 16 bila kitu chochote kile kufanywa katika ujenzi wa kazi nyumba ya Mungu.
But during that time, the people were busy building their own poshy and luxurious houses.
Katika miaka hiyo yote 16 watu walikuwa bize wakijenga nyumba zao nzuri za kupendeza na za kuwafurahisha.
And they even said to themselves,
Na wakasema wao wenyewe wakajisemea
this is not the time to build the house of God.
kwamba huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana,
It is time to build our own houses.
ni wakati wa kujenga nyumba zetu wenyewe.
Just at about that time,
Kwa hiyo ikapita kipindi hicho,
the Lord called his messenger, the prophet Haggai,
Mungu akamwita mtumishi wake Nabii Hagai,
and he sends him to call the people of Israel to action.
anawaita watu wa Israeli wachukue hatua,
And the message was very clear.
na ujumbe ulikuwa wazi kabisa:
Build the temple.
jengeni hekalu.
The temple was very important to God in the midst of his people.
Hekalu lilikuwa muhimu sana kwa Mungu kwa sababu ilionyesha uwepo wake katikati ya watu.
Why was the temple so important to God?
Kwa nini hekalu lilikuwa ni ya muhimu sana?
Because it was the symbol of his presence among his people.
Ilikuwa ni ishara ya uwepo wake kati ya watu.
It was the dwelling place of God among his people on the move through the wilderness towards the promised land.
Ilikuwa ni mahali pa Mungu kukaa wakati hawa watu wakisafiri kule jangwani.
In Exodus chapter 25 verse 8, the Lord commanded Musa, then the Bible says, then have them make a sanctuary for me that I will dwell among them.
Katika ile Kutoka 25 anasema, kisha wafanye mahali patakatifu kwa ajili yangu, nami nitakaa kati yao.
God is a God who wants always to be with his people.
Mungu ni Mungu ambaye anataka siku zote kuwa pamoja na watu wake.
He wants his presence to dwell with and move with his people.
Anataka uwepo wake ukae na utembee pamoja na watu wake.
That's why even Jesus was introduced as Emmanuel, God with us.
Ndio maana hata Yesu alitambulishwa kwetu kama Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
God longs to be with you always through all circumstances of life.
Ni shauku ya Mungu kwamba awe pamoja na wewe siku zote katika mazingira yote.
And with regard to the nation of Israel,
Na ukiangalia kwa taifa la Israeli,
God wanted a place for his presence to dwell among the people.
Mungu alitaka mahali ambapo uwepo wake utakaa pamoja na watu wake wa Israeli.
So first, he instructed Moses to build a tabernacle. It has various names: tabernacle, tent of meeting, sanctuary, but that dwelling place of God.
Mungu anamwelekeza Musa kwamba amwandalie hema la kukutania. Lina majina mengi, lakini hema la kukutania
It was a portable structure
ilikuwa ni jengo ambalo linaweza kubadilishika, ni portable,
that they could move with it from place to place,
ambapo wanaweza kulibeba wakahama nalo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine,
that housed the presence of God in the midst of the people.
ambalo hilo sasa lilikuwa linaweka au uwepo wa Mungu ulikuwepo hapo katikati ya hao watu.
If you want to read about that, you can read that in the book of Exodus, chapters 25 through 36.
Soma kitabu cha Kutoka kuanzia 25 mpaka 36 utazikuta hizo habari za hiyo hema.
And when the people finally settled in Jerusalem and King David ascended to the throne,
Watu sasa walipofika kule Jerusalem na Mfalme Daudi alipoinuliwa katika kiti cha enzi au cha ufalme,
David made preparations for building a permanent temple now, a permanent place of worship among the people in Jerusalem.
Daudi aliazimia ndani yake kuwa aliandaa, aliweka mipango yote na kuandaa kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya kudumu ya uwepo wa Mungu kati ya watu wake.
You Bible readers remember David made all the necessary preparations, all the material needed for construction of the temple.
Nyinyi mnaosoma Biblia mnajua kwamba Daudi aliandaa vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Mungu.
But the Lord told him, because you have been a man of war and you have too much blood on your hands, you are not the one to build the temple for me, but your son Solomon will build.
Lakini Mungu akamwambia, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa vita, mikono yako ina damu sana, hautanijengea hekalu, lakini mtoto wako Solomon ndiye atakayenijengea.
So Solomon built the temple in Jerusalem.
Kwa hiyo Suleiman ndio aliyejenga hekalu pale Jerusalem.
But Israel was later invaded by the Babylonians under King Nebuchadnezzar.
Na Waisraeli walivamiwa na Wababeli chini ya utawala wa Nebukadneza.
They were taken to Babylon into exile,
Walipelekwa kule uhamishoni Babeli,
and the temple was destroyed.
na hekalu likabomolewa.
The emblem of God's rule among his people, the symbol of God's presence among his people.
Ishara au kitu pekee ambacho kinaonyesha uwepo wa Mungu kati ya watu kiliharibiwa.
For the Israelites, the temple was their identity as a people of God.
Kwa Waisraeli hekalu lilikuwa ndio ishara au kitambulisho chao cha uwepo wa Mungu kati yao.
So wiping away the temple was literally like wiping them away as a nation.
Kwa hiyo kuliharibu lile hekalu lilikuwa ni kuiharibu, ni kama kuiharibu nchi pia.
That's why when God brought the people back, the remnant,
Kwa hiyo Mungu alipowaleta wale mabaki, alivyowarejesha,
you remember the first batch that came under the leadership of Zerubbabel.
unakumbuka kundi la kwanza lililokuja na chini ya Zerubabel.
The very first task that they began to undertake was to rebuild the temple.
Kwa hiyo kazi yao ya kwanza ambao walianza na kuanza na kujenga upya hekalu.
But as I told you already, they got to a point where they neglected the work before it was finished, and they began focusing on building of their own houses.
Kama nilivyokuambia kwamba hapo mbele wakaanza kupuuzia kazi hii ya Mungu, wakaweka mkazo katika kujenga nyumba zao wenyewe.
And God was displeased with that.
Na Mungu hakufurahishwa na jambo hilo.
So he sends Haggai to the people of Israel.
Kwa hiyo anamtuma Hagai kwa watu wa Israeli
Go tell them you got your priorities wrong.
kwamba waambie watu wangu kwamba vipaumbele vyenu mmevikosea.
Haggai rebuked the people for their selfishness and misplaced priorities.
Hagai anawakemea watu kwa ajili ya ubinafsi na kukosea kupanga vipaumbele vyao.
They were building comfortable houses for themselves while neglecting the house of worship of God.
Walikuwa wanajenga nyumba zao wenyewe, lakini walikuwa wakipuuzia au wakiacha kujenga nyumba ya Bwana.
And I like a few terms that are being used in the text that we have read. Like verse 2 says, this is what the Lord of hosts says. Other versions say the Lord of Almighty.
Mstari wa pili, Hagai 1:2 nasema Bwana wa majeshi anasema.
The Lord of hosts, that term is a reminder to the people
Kuwa Bwana wa majeshi, neno Bwana wa majeshi ni kuwakumbusha watu
that all the resources of heaven and earth are at the command of God.
kwamba vitu vyote, rasilimali zote za mbinguni na za duniani zipo kwa ajili ya Mungu, tamko la Mungu.
He is commander-in-chief over his people Israel.
Yeye ndio amiri jeshi mkuu wa watu wa Israeli,
And the people are accountable to him.
na watu wanawajibika kwake,
And that whatever you have in your possession belongs to him.
kwamba chochote ambacho unacho kama unakimiliki pia ni cha Bwana.
The Lord says, gold and silver are mine.
Anasema dhahabu na fedha ni zangu,
The whole world belongs to him and everything in it and those who dwell in it.
dunia na vyote na watu wote wanaoijaza dunia wote ni mali ya Bwana.
And one may wonder, if that is the case, then why does God want me to give? One may wonder, if that is the case, if he owns everything, why then does he want me to give?
Mtu anaweza kushangaa sema kama Mungu sasa anamiliki vyote na vyote ni mali yake, kwa nini sasa anataka mimi nitoe?
We go back to last Sunday's message.
Tunarudi nyuma katika ile ujumbe wa Jumapili.
Our God is a relational God.
Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano.
He wants a relationship with his people.
Mungu anataka mahusiano na watu wake,
And his method is people.
na njia yake ni watu.
His way of making things happen is by using his people within that love relationship.
Na namna ambavyo Mungu anafanya kazi, anawatumia watu kwa njia hii ya mahusiano yao ya ushirikiano.
So when God assigns you a task to undertake or demands you to sponsor his work, it is not because he lacks anything. It is just because he wants to maintain that relationship with you.
Kwa hiyo Mungu anapokuelekeza kukuagiza ufanye kitu, sio kwamba yeye anapungukiwa na vitu, ila anataka awezeshe huo uhusiano wako wa yeye na wewe.
It's like that game that a parent sometimes plays with their children.
Ni kama ule mchezo ambao wakati mwingine wazazi wanacheza na watoto wao.
A parent, maybe a father or a mother, may come back home and brings, let's say, 3 or 5 sweets for their child.
Mlezi au baba anaweza akaleta sweet pipi zile 3 au 5, anamletea mwanae na anampa zote huyo mtoto,
And he gives all of them to the child. And the child is very happy.
na mtoto anafurahi sana.
Then after a while, the father may say to the child, "Can I have one, please?"
Na baada ya muda kidogo, baba anaweza akamwambia mtoto, naweza kuwa nipatie moja pipi moja tafadhali?
The father brought the sweets.
Baba ndio aliyeleta hizo pipi
The father gave the sweets to the child.
na yeye ndio aliyempatia huyo mtoto hizo pipi.
But now he is asking for a sweet from the child.
Na anauliza, anaomba pipi moja kutoka kwa mtoto.
What the father really needs is not the sweet.
Baba anachotaka pale kimsingi sio ile pipi,
It is that interaction of love and relationship with the child.
ni hayo mahusiano, kushikamana kati ya baba na mtoto.
And so it is with our Heavenly Father.
Kwa hiyo na baba yetu wa mbinguni iko namna hiyo hiyo,
He puts us in charge over his resources.
anatuweka sisi tumiliki rasilimali zake.
Then he wants us to use part of those resources to do his work.
Anataka tuzitumie baadhi ya hizo rasilimali kufanya kazi yake,
And so maintain that sense of relationship.
ili sasa uhusiano wetu uendelee kuendelea kuwepo, kuwa hai.
So Haggai uses this phrase, the Lord of hosts says,
Kwa hiyo Hagai anatumia ili neno Bwana wa majeshi anasema,
meaning he is everything, above everything, has everything, is able to do anything.
kwamba yeye ni kila kitu juu ya kila kitu na anaweza kufanya chochote.
And whatever you have belongs to him. You yourself belong to him.
Chochote ulicho nacho wewe pamoja na wewe mwenyewe ni mali yake.
Then another interesting phrase that I find is the phrase, these people.
Neno la ambalo lingine nimeona hapa ambalo limenivutia, anasema watu hawa.
In verse 2, these people say,
Katika ule mstari wa pili anasema watu hawa wanasema,
the time has not yet come to rebuild the Lord's house.
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
These people, instead of the usual my people.
Watu hawa, bila ile neno ambalo Mungu amekuwa akitumia kwa Wanaisraeli kwamba watu wangu.
Many times God referred to the Israelites as my people.
Mara nyingi Mungu anatumia anapoelezea Waisraeli kwamba watu wangu.
But now he tells Haggai, his messenger, these people.
Lakini sasa hapa anamwambia Hagai mjumbe kwamba watu hawa.
That is indicative of the fact that at that time God was displeased with his people.
Hapo inaonyesha kwamba katika kipindi hiki Mungu hakufurahishwa na watu hawa.
Why?
Kwa nini?
Because they had neglected his house.
Sababu walipuuza nyumba yake
And they claimed that the time had not yet come for the Lord's house to be built while they are busy building their own houses.
na wakidai ya kwamba huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, wakiwa bize kujenga nyumba zao.
And just before we point fingers to the Israelites, we need to turn the fingers to ourselves.
Kabla hatujawanyoshea mikono wa Israeli, mikono hiyo, vidole hivyo tujinyoshee sisi kwanza.
How many times we have been so absorbed in our own things that we forget about everything else concerning God.
Ni mara ngapi tumekamatwa na shughuli na mambo yetu wenyewe sana mpaka tukasahau mambo yanayohusu nyumba ya Bwana.
I know I am guilty of that.
Najua mimi ninayo hiyo shida.
And I know you too are guilty of that.
Najua na wewe pia una hiyo shida.
So as we listen to the Lord speaking to the Israelites, definitely that message resonates also with us.
Tunaposoma habari hii, Mungu akiongea na Waisraeli, pia habari hii inahusiana na sisi pia.
The people had put their own comfort before building the house of God.
Watu walijipendezesha wenyewe au walijifurahia wenyewe kabla hawajajenga nyumba ya Bwana.
So when God says, is it time for you to live in your paneled houses while my house remains a ruin?
Mungu anapouliza kwamba je, huu ni wakati wa nyie kukaa katika nyumba nzuri zenye mapambo ya mbao wakati nyumba yangu ipo katika hali ya kuharibika?
The question was pointing to their wrong sense of values,
Hili swali lilikuwa linaulizwa kwa watu ambao vipaumbele vyao au vitu wanavyovithamini ni tofauti.
to their wrong priorities,
Vipaumbele vyao vimekosewa,
putting the less important things first and the important things last.
wakiweka vitu vya muhimu mwishoni, vitu visivyo vya muhimu wakivitanguliza mbele.
That was not the case with King David, as we read in the Bible.
Hiyo haikuwa sio kama Daudi yeye alivyofanya katika Biblia.
David felt ill at ease living in a luxurious house while the ark of the Lord was living in a tent.
Daudi alijisikia vibaya mno kukaa katika nyumba nzuri wakati sanduku la Bwana linakaa katika hema.
In 2 Samuel chapter 7 verse 2, we read these words dripping from the lips of David.
Katika kitabu cha Samueli wa pili sura mstari wa 7 tunasoma maandiko haya.
Here I am living in a house of cedar while the ark of God remains in a tent.
Angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
David adds and says in Psalm 132 verses 4 and 5, I will allow no sleep to my eyes or slumber to my eyelids till I find a place for the Lord, a dwelling for the mighty one of Jacob.
Zaburi 132 mstari wa 4 na ule wa 5 anasema, sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani.
Unlike the people of Israel in general,
Tofauti na watu wa Israeli kiujumla,
David was not comfortable with the fact that he himself was living in a comfortable house
Daudi hakuwa na amani yeye mwenyewe kwamba anakaa katika nyumba nzuri yenye kupendeza,
while the Ark of the Covenant of the Lord dwelt in a tent.
wakati sanduku la agano la Mungu linakaa katika hema ya mapazia.
Daudi anasema nitajinyima hata usingizi.
David said, I will not sleep, my eyes will not slumber.
Are you disturbed when you see the work of God in a manner or condition it shouldn't be?
Je, moyo wako unapata shida pale unapoona nyumba ya Mungu ipo katika namna ambayo sivyo inavyotakiwa iwe?
So Haggai asks the people, think carefully about the consequences of your misplaced priorities.
Hagai anawaambia watu watafakari namna madhara ya matokeo ya kuweka vipaumbele tofauti vibaya.
In verses 5 and 7, he repeats these words: give careful thought to your ways.
Mstari wa 5 na wa 7 anasema, zitafakarini njia zenu.
And by taking stock of their own situations, the people are led to realize how far they had strayed away from the path of God's blessing.
Tukiangalia mambo haya waliyofanya Waisraeli, inatuonyesha kwamba hawa watu walishaondoka katika njia ambayo Mungu anatumia kubariki watu.
And verse 6,
Ule mstari wa 6,
let's read it.
tusome ule mstari wa 6, Hagai 1:6.
God says, you have planted much, but harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Verse 6 is a biting accusation to the people of Israel.
Mstari wa 6 ni kama shutuma inawatafuna hao watu wa Israeli.
Simply because the people have neglected the house of God,
Ni kwa sababu tu hao watu wamepuuzia nyumba ya Mungu.
all their efforts now have become futile.
Juhudi zao zote sasa zimekuwa hazina matunda.
They struggle in vain.
Wamepambana lakini bila mafanikio.
And we sort of get the following imagery from what God is accusing them of.
Katika haya mambo ambayo Mungu anawashutumu, tunapata picha ya mambo haya yafuatayo.
We get about 5 pictures are formed in my imagination.
Naona mambo kama matano hivi nikiangalia haya mambo yalivyotendeka.
The first is a picture of a poor harvest.
Picha ya kwanza ni mavuno mabaya.
They struggle to plant their fields, but they end up harvesting little.
Wamepambana kulima na kupanda mashamba yao, lakini wameishia kuvuna kidogo.
Second is a picture of a person who lacks adequate food to satisfy his needs, and therefore he is unhealthy.
Picha ya pili ninayoiona ni kwamba hawa watu ya mtu ambaye amekosa chakula na mahitaji yake, kwa hiyo ana shida ya kiafya.
The third picture referring to drink is similar. The wine does not provide the satisfaction it usually does.
Picha ya tatu tunaona kwamba mvinyo hauleti furaha au utosherevu ule ambao utakiwa ulete.
The fourth picture is that of their clothes that are not heavy enough to shield them off the cold weather.
Picha nyingine kwamba mavazi au ambayo hayatoshi kuwavika au kuwafunika kwa ajili ya baridi.
It reminds me of Isaiah 28 verse 20 that says, the bed is too short to stretch out on and the blanket too narrow to wrap around you.
Inanionyesha mimi ile Isaya sura ya 28:20 inasema, maana kitanda ni kifupi asiweze mtu kunyosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba asipate mtu kujizungushia.
There's one word that the writer of Ecclesiastes uses, ubatili mtupu.
It's vain. It's vain.
Here's the point.
Pointi ni hii.
In everything that we do in this life,
Katika mambo yote tunayofanya katika maisha haya,
if we keep God out of the equation,
tukimuondoa Mungu katika huo mchakato,
it will all end in vain.
itaishia kwamba hamna kitu, ni ubatili mtupu, haina matokeo.
It's futility. But put God first,
Lakini mweke Mungu kwanza
and then everything else will fall in place.
na vitu vyote vitafuata baada ya hiyo.
I think that's the point in a nutshell.
Nafikiri kwa ufupi hiyo ndio point.
God first,
Mungu kwanza
and everything else will be all right.
na vitu vyote vitakuwa sawa.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. That is the point.
Hiyo ndio point.
When God is given the priority in our lives,
Mungu akipewa kipaumbele katika maisha yetu,
that is when we will experience true blessing.
Hapo ndipo kweli tutaiona baraka ya kweli, mafanikio ya kweli, uwezeshaji wa kiukweli.
true success, true prosperity. Praise the Lord, people of God.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
So the message of the prophet Haggai to the people of Israel basically was this: get your priorities right.
Kwa hiyo ujumbe wa Hagai kwa wana wa Israeli ni kwamba vipaumbele vyenu viwekeni sawa.
Amen.
Amen.
Get your priorities right.
Weka vipaumbele vyako sawa.
And maybe that word is speaking to somebody here this morning.
Na labda neno hili linasema na mtu asubuhi ya leo.
Get your priorities right.
Weka vipaumbele vyako vizuri.
Get your priorities right.
Weka vipaumbele vyako vizuri.
God first.
Mungu kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Haggai tells the people to order their priorities and put God before self.
Hagai anawaambia watu warekebishe vipaumbele vyao kwa kuanza kumweka Mungu kwanza.
He tells them, consider your ways and take the necessary action.
Kwamba tafakari njia zenu alafu mchukue hatua stahiki.
And what was the necessary action that they needed to take? Verse 8.
Mstari wa 8 unaonyesha sasa hatua ambazo walitakiwa wazichukue.
Go up into the mountains and bring down timber and build my house so that I may take pleasure in it and be honored.
Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa.
Go up to the mountain.
Pandeni milimani.
That speaks of the necessary action, whatever that is, that you need to take in your life to get involved in the assignment God has given you, in the work of God that is before you, and that gives you an opportunity to do something about it.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya muhimu ya kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza ili kuweza kufanikisha jambo hilo.
Go up to the mountain.
Pandeni milimani.
Take action.
Chukua hatua.
Hallelujah.
Haleluya.
Go up to the mountain.
Panda mlimani.
Bring down timber.
Lete miti.
As people who are undertaking a building construction project for the house of our God,
Kama mtu ambaye tunaendelea kufanya kazi hii ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, na kama mchungaji wenu,
and as your pastor, I think this morning I have the audacity to tell you boldly, go up to the mountain and bring down timber.
kama mchungaji ninayo mamlaka ya kukuambia kwa ujasiri kwamba panda mlimani ukalete miti.
Whatever that may be for you.
Hiyo mti inaweza kuwa kitu chochote kwako.
The point is, do something to be a part of this work that is going on here.
Kwamba fanya kitu kuwa sehemu ya kazi hii inayoendelea hapa.
I don't expect you to do exactly as somebody else did.
Sitaki kwamba ufanye kama alivyofanya mtu fulani.
The blessings of God are in our lives in differing proportions.
Baraka za Mungu kwetu ziko katika viwango tofauti tofauti.
And God does not expect you to do more than what He has given you the ability to do.
Na Mungu hategemei kwamba wewe utafanya zaidi ya ule uwezo ambao amekupa wa kufanya.
And I thank the people who have been sending in their money to the Ujenzi account.
Na shukuru sana watu ambao wamekuwa wakituma fedha zao kwenye akaunti ya ujenzi.
Over the weekend, there have been a lot of 20,000, 30,000, even 10,000 that have been coming in.
Katika mwisho wa juma hili nimepokea pesa kwenye hiyo akaunti 20,000, 10,000, 30,000 zimekuwa zikiingia katika hiyo akaunti.
That is wonderful.
Hiyo ni ajabu nzuri.
That is your ability.
Huo ndio uwezo wako.
Na 20,000 ukituma, tuna mfuko wa simenti tayari.
We have one bag of cement with 20,000.
Hairudi nyuma, inasonga mbele.
It doesn't come back, it continues.
Pandeni mlimani,
Go to the mountains to bring the timbers to build the house of our Lord.
mkalete miti, tuijenge nyumba ya baba yetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Haggai tells the people, go up the mountains.
Hagai anawaambia watu panda milimani.
And he gives two reasons
Anawapa sababu mbili
why they needed to take that action
kwa nini wanatakiwa wachukue hiyo hatua
to go up to the mountains.
kupanda juu mlimani.
Bring down timber
kuleta miti chini na kuijenga nyumba ya Bwana.
and build the house of God. He gives two reasons.
Anatoa sababu mbili.
The Lord himself. Because Haggai was speaking the words of the Lord to the people.
Mungu anatoa sababu mbili kwa kupitia kinywa cha Hagai nabii.
Reason number one.
Sababu ya kwanza,
God says, build me a house of worship
Mungu anasema nijengee nyumba ya ibada
so that I may take pleasure in it.
kwamba ili niweze kuifurahia ndani yake.
So that I may be pleased.
Ili niweze kufurahia ndani ya hiyo nyumba.
Friends,
Rafiki,
when the Lord rejoices over you,
Mungu anapokufurahia,
when he takes pleasure in what you are doing for him,
Mungu akifurahia kile ambacho wewe unakifanya, umebarikiwa.
you are blessed. Hivi si mnajuaga mtu akifurahi
You know, when someone is happy,
anaweza kafanya chochote.
he can or she can do anything.
Ndio maana huwa tunashauriwa never give a promise when you are too happy.
Ndio maana huwa we advise usitoe chochote, ahadi yoyote ukiwa katika hali ya furaha.
Kama ambavyo unaambiwa usichukue hatua yoyote, usifanye maamuzi yoyote ukiwa umekasirika. Hivyo hivyo ukiwa umefurahi sana usiahidi chochote.
Do not promise anything when you are overjoyous. Joyous, overjoyous.
Because you may find yourself promising more than you can fulfill.
Unaweza ukajikuta unaahidi kuliko vile ambavyo unaweza kutekeleza.
Because by nature, joy gives, joy releases.
Kwa sababu kwa asili ukiwa na raha au furaha unaachilia, vitu vinaachiliwa.
When you pleasure the heart of God,
Ukifurahisha moyo wa Mungu,
out of that pleasure that the Lord has over you, He will release His blessings upon your life.
katika hiyo furaha sasa ambayo Mungu atakuwa nayo, ataachilia baraka juu yako.
So God says, build a house for me that I may find pleasure in it and dwell in it with you and bless you.
Anasema nijengeni nyumba ili nifurahie, nikae ndani yake na niwabariki nyinyi.
Reason number two the Lord gives.
Sababu ya pili ambayo Bwana anasema
He says that I may be honored, or other versions say that I may be glorified.
ili niheshimiwe. Tafsiri zingine nasema ili niweze kutukuzwa.
God loves glory ascribed to him.
Mungu anapenda utukufu usemwe kumhusu yeye.
And when you prepare, or when you build that house that is magnificent, commensurate with his excellent attributes,
Unapojenga nyumba nzuri yenye kuvutia, inaonyesha ubora wa Mungu wetu.
his glory comes down and dwells among.
Utukufu wake unashuka na unakaa ndani pamoja na wanadamu.
I'm telling you,
Nakwambia
when we finally finish building this house,
tutakapokamilisha ujenzi wa nyumba hii,
vijana mngeweza kuwa mna project hiyo nyumba watu waone ninachozungumza.
people media, you can just be projecting this, people to see what I'm saying.
I really believe
Mimi ninaamini
the degree of God's glory that is going to dwell in this house is going to be much higher than we are experiencing now.
kiwango cha utukufu wa Mungu ambacho kitaketi kati yetu hapa, naamini kitakuwa kikubwa mno.
Because our God is a God of excellence.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ubora.
Our God is a God of excellence.
Mungu wetu ni Mungu wa ubora.
I will say it again, our God is a God of excellence.
Nasema tena, Mungu wetu ni Mungu wa ubora.
Prepare an environment of excellence for your God and you will experience His manifest presence.
Andaa mazingira ya ubora na utaona Mungu akijidhihirisha.
Hata wanadamu si wanapenda utukufu?
Even human beings, they wish to be glorified.
Mimi nawaambieni ukweli, tutasota hapa, tutajenga hiyo nyumba, ikisha watakuja wengi hapa ambao wanatafuta mahali pazuri.
I'm telling you, we will struggle to build. When it's fulfilled, a lot of people will come here.
That's a fact.
Because huo ndio ukweli.
Ndivyo wanadamu tulivyo.
That's how we, human being we are.
Lakini kumbe na Mungu naye anapenda kitu kizuri.
But also God wants also good thing.
He says, build that house for me so that I may take pleasure in it
Anasema nijengeni nyumba hiyo ili mimi niifurahie, ili niheshimiwe.
and be honored.
We want to honor our God.
Tunataka Mungu aheshimiwe.
We want to create an environment for him to take pleasure with us.
Tunataka tutengeneze mazingira ili Mungu atufurahie sisi.
So we will build that house.
Kwa hiyo hiyo nyumba tutaijenga.
We will keep going up the mountains.
Tutaendelea kupanda milimani.
We will keep bringing in timber.
Tutaendelea kuleta miti.
We will build.
Tutajenga.
Hallelujah.
Hallelujah.
And our God will be glorified because he deserves the best.
Na Mungu wetu atatukuzwa. Kwa sababu yeye anastahili kitu kizuri.
Kwa wale niliowakuta hapa 15 years ago when I first came to take pastorate of this church,
For those people who are found here, nilipokuja hapa miaka 15 iliyopita,
when I found that little building that was here, dilapidated and ragged.
nikakuta kale kajenga kadogo kamechoka.
Kama mnakumbuka maneno yangu ya kwanza alikuwa ni hivi, our God is a God of excellence and he deserves a better place of worship than this.
My first word was, Mungu wetu ni Mungu wa ubora na anataka mahali bora pa kuabudiwa.
I meant what I said and I am still pursuing that excellence.
Nilimaanisha nilichosema na bado natekeleza huo ubora
Hatua kwa hatua.
step by step.
Hata hapa tulipo sasa sio hali niliyoikuta.
Even here where we are now is where I didn't, it's not where I found it.
Na ninataka tuache legacy kwa vizazi vijavyo kwamba kuna watu walikuwepo hapa waliompenda Mungu wao, walimaanisha na Mungu wao.
I want to leave us a legacy that there are people loved their God and committed to their God.
And I am glad you and I are part of that.
Na nina furaha kwamba wewe na mimi ni sehemu ya hiyo historia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua ingewezekana kuandika jina la kila mtu kwenye jengo hilo tungeandika, lakini haiwezekani kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vijavyo, lakini hatuwezi.
You know, if it was for memory for the past, if it was possible, we could write the name of each one of us, but it's not possible.
Lakini nataka nikwambie, you are writing history here.
Lakini nakwambia tunaandika historia hapa.
You are making history here
Tunatengeneza historia hapa kwa ajili ya kizazi kijacho.
for the next generations. They will speak of us and they will thank God for us that we prepared for them a wonderful house of worship.
Watatusema sisi, watamshukuru Mungu kwa ajili yetu kwamba tumewaandalia nyumba nzuri ya ibada.
But don't forget, this is a missionary church.
Usisahau pia kwamba hili ni kanisa la kimisheni.
We need a place of worship
Tunahitaji sehemu ya kuabudu
where we can garner the missionary strength, the support we need for missions to go out and build more and more churches out there.
ambapo tutakaa hapa, tutakusanya nguvu kwa ajili ya kusapoti huduma ya kimisheni na kujenga makanisa huko kwingine.
That's why I say, and I meant it and I still mean it.
Ndio maana ninasema, ninamaanisha na bado namaanisha.
I understand there are faith promises we are paying for missions.
Najua kwamba kuna ile ahadi yetu ya imani tunaendelea kutoa kwa ajili ya umisheni.
Na tuna akaunti ya umisheni.
And we have the account for mission.
Na kwa taarifa yako sasa hivi kwenye akaunti ya umisheni kuna shilingi za Kitanzania milioni 158
And we have 158 million in that mission account
kutoka kwenye zile pledges zenu kwa ajili ya umisheni.
from your pledges for mission.
Lakini nimesema na wazee wangu muendelee kusikia hii tusije tukagombana.
But I said, and elders continue to hear this so that we may not fight.
Hatutachukua hata senti moja kutoka kwenye akaunti ya umisheni kwa ajili ya kazi hii.
We will not take any cent from the mission account for this work.
Hiyo hela itaendelea kujenga kijijini huko.
That money will continue to build there in the village.
Kuna kanisa tunamalizia pale Yobo sasa hivi.
We are completing a church there in Yobo.
Kuna mawili tunataka kwenda kujenga kule Kilimanjaro.
There are two other two we want to build there in Kilimanjaro, and we will go other places.
Na tutakwenda maeneo mengine. Kuna kisima cha maji tunataka kwenda kuchimba kwenye kijiji kimoja huko.
There is a well we are going to dig in one of the villages.
While we build here, we will be building there at the same time.
But tukiwa bado tunajenga hapa, tutakuwa tunajenga na huko pia kwa wakati huo huo.
Kwa sababu the reason kwa nini kanisa liko duniani is to do the work of missions
Because kanisa lipo kwa ajili ya kufanya kazi ya umisheni na uinjilisti na kuwaleta waliopotea kwa Kristo.
and evangelism and bring the lost to Christ. The moment we begin being absorbed kwenye project yetu hii tukasahau misheni,
Tukikamatwa tu na mambo yetu ya mradi hapa tukasahau misheni,
tunarudi kufanya dhambi hii hii ambayo Hagai anawakemea Israel kwa ajili yake.
we will commit the same sin which Prophet Haggai is rebuking the Israelite.
Shughulika na ya kwetu, alafu tunasahau kule.
Deal with others, ours, and we forget there.
Wakati wa zamu yangu hilo kosa halitafanyika hapa.
In my time, I don't want to do that mistake.
Kwa sababu the moment we do that mistake, tunaloga hii kazi haitaisha.
Once we stop that, we bewitch this work, it will never end.
Niwaambie ukweli,
I'm telling you the truth.
mtaji wetu wa kumaliza hii kazi
Our capital to Complete this work
ni kuendelea kujenga huko kwingine ambako wao hawahitaji hela nyingi kama tunaohitaji sisi hapa.
is continue building the other side where they don't need a lot of money as we want it.
Unajua kwa hela tunaojenga sisi hapa si ajabu tunaweza tukajenga makanisa 100 huko vijijini.
For the money which we need here, we can build even 100 churches there.
So we have to find that balance.
Lazima tutafute huo usawa.
And God is with us.
Na Mungu yuko pamoja na sisi.
All of these will go together.
Vitu vyote hivi vitaenda pamoja.
Amina.
Amen.
Is somebody following me this morning?
Kuna mtu ananifuata?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So God says, I will take pleasure in it and I will be honored.
Mungu anasema nitafurahia nami nitaheshimiwa.
Then Haggai speaks of the agricultural and economic disaster that befell the people, resulting from God's withdrawal of his blessings from them because of their neglect of the house of God.
Hagai anaeleza matatizo ya kilimo na matatizo ya kiuchumi yaliyotokana na Mungu kuondoa baraka zake kwa sababu watu walishindwa kufanya kwanza katika nyumba ya Mungu.
God tells the people, you expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, I blew away. Why? Declares the Lord Almighty, because of my house, which remains a ruin, while each of you is busy with your own house.
Mungu anasema mlitazama vingi lakini vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nilivipeperusha. Kwa sababu gani? Anasema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake.
The heavens withheld its dew,
Mbingu ilizuia umande wake,
and in turn, the earth withheld its crops.
na kama matokeo sasa ya kukosa umande, ardhi nayo ikazuia kuleta mazao.
You know, through the long dry seasons of the Middle East,
Unajua katika kipindi cha ukame au ukavu kule Mashariki ya Kati,
the moisture-laden air blowing from the Mediterranean Sea
upepo ambao una unyevu wa maji unatoka kwenye bahari ya Mediterania,
would usually condense through the cold night air.
unatengeneza umande inapopita katika hali ya baridi.
And then the thirsty plants would draw from the dew that drops out of that condensed moisture-laden air.
Kwa hiyo umande ule ulikuwa unatokana na ile upepo kutoka baharini. Kwa hiyo mimea katika ile nchi kavu ilikuwa ndio inapata ule umande ambapo umetengenezwa na ule upepo ulio condensed.
But the point is, if the dew does not fall down,
Point ni kwamba kama ule umande sasa hauanguki chini,
the crops will not come up.
kwa hiyo sasa mazao hayawezi kutokea.
Now God says, I have shut the heavens, I have withheld the dew.
Kwa hiyo Mungu anasema nimefunga mbingu, nimefunga na huo umande.
Why?
Kwa nini?
You have neglected my house.
Kwa sababu mmepuuzia nyumba yangu.
That speaks of how important a house of worship is to God.
Hiyo ndio inaonyesha umuhimu ulivyo wa nyumba ya ibada kwa Mungu.
So the people are suffering because they have simply neglected the house of worship.
Watu wanapata shida zote hizi kwa sababu moja tu, wamedharau nyumba ya Mungu.
The grain that supplies the staple bread stopped.
Mbegu ambazo zilikuwa zinaleta chakula, mkate, sasa zikawa hazipatikani tena.
The grapes that provided the basic beverages were in short supply.
Zabibu ambayo ilikuwa inaleta vinywaji mbalimbali na yenyewe ikakoma.
The oil that they used for cooking, fuel, medicinal purposes, lotions, tanning, leather also was in short supply.
Mafuta ambayo walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupikia, dawa, kulainisha ngozi na kadhalika, na yenyewe yalipotea.
All this tragedy because they neglected God's house.
Shida hii, majanga yote haya ni kwa sababu wamedharau nyumba ya Mungu.
But here is the good news.
Hapa kuna habari njema.
After the prophet Haggai rebuked the people and called them to action to go up to the mountains and bring down timber and build the house of God,
Baada ya nabii Hagai kuambia, kuwakemea na kuambia wachukue hatua ya kwenda milimani na kuleta miti,
we see the people responding positively to that message of the prophet.
tunaona watu wakiitikia chanya Kwenye ile ujumbe wa Nabii Hagai.
And two verbs that I pick up in verse 12 sum up the people's response to the message of Haggai.
Maneno mawili katika ule mstari wa 12 ni jumla ya mambo yote ambayo watu waliitikia katika ujumbe wa Hagai.
Bwana Yesu asifiwe. There are two words there.
Praise the Lord.
There is the word obeyed
Kuna neno hapo tii, wakatii
and feared the Lord.
na wakaogopa au wakamcha Mungu.
Hallelujah. The people obeyed the voice of God
Hallelujah. Watu wakaitii sauti ya Mungu,
and they feared God.
wakamwogopa au wakamcha Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And because of their obedience,
Kwa sababu ya huo utii wao,
now God is promising them his renewed blessings.
Mungu sasa anawaahidi tena ahadi kwa upya.
Verse 13, he tells them, I am with you.
Mstari wa 13 anawaambia, mimi niko pamoja nanyi.
I am with you.
Niko pamoja nanyi.
Hallelujah. And if we take a quick look at chapter 2,
Hallelujah. Ukiangalia haraka haraka hiyo sura ya pili
verse 5, verse 4.
mstari wa 4,
He tells them, be strong, all you people, and work, for I am with you, declares the Lord Almighty.
lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, uwe jasiri, ee Yeshua mwana wa Yosedaki, maana mimi nipo pamoja nanyi.
Let me cruise quickly through chapter 2, verse 7, and I'm just picking up some words. He says, I will fill this house with glory.
Anasema nitaijaza nyumba hii na utukufu.
Verse 8, he says, silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty.
Mstari wa 8 anasema dhahabu na fedha ni vyangu, asema Bwana mwenye nguvu.
At the end of verse 9, he says, and in this place I will grant peace, declares the Lord Almighty.
Mwishoni mwa mstari wa 9 anasema katika mahali hapa nitatoa amani.
And at the end of verse 19, he says, from this day on, I will bless you.
Mwishoni pale mstari wa 19 anasema tangu siku hii ya leo nitawabariki.
Why?
Kwa nini?
Because the people obeyed and began building the house of God.
Kwa sababu watu walitii na wakaanza kujenga nyumba ya Bwana.
Ninapomaliza,
As I conclude,
nataka niwahakikishie
I want to assure you,
na nisikilize kabisa, kama unaweza kurekodi, rekodi, kama unaweza kuandika, andika.
if you can record, please do it. If you write, please write what I'm going to say.
I want to tell you with conviction and full faith,
Nataka nikuambie nikiwa na imani kabisa,
by the time we are finished building this house of worship,
wakati huo ambapo utafika tutapomaliza kujenga nyumba hii,
hautabaki kuwa hapo ulipo.
you will never at the same level.
I'm telling you.
Ninakwambia
Kiuchumi, kijamii, in whatever manner,
economically, social, katika namna yoyote hautakuwa kama ulivyo sasa.
you will be at the next level.
Utakuwa katika hatua nyingine.
Tuna ushuhuda.
We have testimonies.
When I came here, this house of worship was just a small part somewhere around this area.
Wakati nilipokuja hapa, hii kanisa ilikuwa ndogo tu kama kasehemu haka hapa.
We expanded this way
Tukatanua kuelekea huku
and we pushed it a little farther back there.
na tukasogeza nyuma kule kidogo, mbali kule.
By the time we are getting started with expansion work in this area,
Tulipoanza sasa hii kazi ya kutanua mahali hapa,
there were only two vehicles you would find parking on a Sunday service here at the parking lot.
kulikuwa na magari mawili tu yanayopaki hapa siku ya Jumapili.
And I think there was only one member of the church who was living in his own house,
Nafikiri kulikuwa mtu mmoja tu mshirika ambaye alikuwa na nyumba yake mwenyewe,
if my memory serves me right.
kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
But after we were done building,
Sasa baada ya kumaliza ujenzi,
the parking lot began filling with cars.
sehemu yetu hii ya kupaki ikaanza kujaa magari.
Nikaona kuna kautamaduni kanazaliwa. Kila Jumapili tu mtu anakuja na funguo zake.
So
Mchungaji, Bwana amenibariki na chombo cha usafiri.
it come, they appear every Sunday, people coming with a key. God has blessed me.
Naomba uje uombee uweke wakfu.
Let us sanctify it.
Pray for it.
Alafu navopenda sasa kuingia kwenye gari la mshirika wangu,
And I love to enter into cars of my members.
alafu nazunguka hapa kwenye parking lot na hesabu baraka za Bwana kwa ajili ya watu wake.
And I drive around because God trusts his people.
Wengine wanakuja na plans, mchungaji, naomba uombee ramani yangu hii, naanza ujenzi.
There are people who come with plans, building. I'm starting to build.
I lay hands on the plans.
Naweka mikono juu ya hiyo michoro.
Mmoja wao ni huyu hapa ananitazama. Wewe si uliletaga plan yako wewe?
One of them is this one.
Si niliombea?
Did I pray for your plan?
Si unaishi kwenye nyumba yako sasa hivi?
Are you living in your house?
Lakini baada ya kuwa tumejenga hapa.
It's after we have built it.
Si ndio?
Is it true? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kazi yangu ikawa ni kuitwa tu kwenda kudedicate houses za washirika wangu.
So my work was to dedicate the houses of my members.
Nilipokuja hapa 15 years ago,
When I came here 15 years ago,
there was a way people used to describe this church that I hated.
kulikuwa na namna watu walikuwa wanalielezea ile kanisa, hiyo ambalo ile namna ilinichukiza sana.
Ukitaka kuuliza ICC ni wapi, yani kulikuwa na maelezo kale kakanisa kadogo karibu na General ambako kamebakigi hivyo hivyo miaka yote.
That small church is dilapidated, is there near the general hospital. It's never changed.
Tena walikuwa wanaongezea karibu na mortuary.
Near the mortuary house.
By the way, mimi I never give direction ya kanisa hii kwa kutaja neno mortuary.
Mimi sitoi mwelekeo wa kanisa hili kwa kutaja neno mortuary.
Ni kweli tumepakana na mortuary hapa.
It's true, mortuary is just nearby.
Huwa anasema we are located between General Hospital and the Majengo Market, opposite Independence Square.
Kwa mimi nasema kanisa letu liko kati ya hospitali ya mkoa ya General na soko la Majengo, nyuma ya Independence Square.
Kale ka kanisa, kale ka small church.
That small, very little church.
But when we build this house of worship,
Tutakapojenga nyumba hii ya ibada, tutakapokuwa tumemaliza kujenga hii.
when we build, no.
Okay.
I'm referring to this.
Tulipomaliza, yes, okay, yes.
When we finished building
Tulipomaliza kujenga hii ambayo tupo sasa hivi.
this church, which was the least of all the Pentecostal churches here in town,
Kanisa hili ambalo lilikuwa ndio la mwisho katika makanisa yote ya Pentecost hapa mjini,
God released his blessings upon the church.
Mungu ameachilia baraka zake katika kanisa.
Now it is the leading church here in town.
Sasa ni kanisa linaloongoza kati ya makanisa ya Pentecost.
Na mambo bado.
And still yet to see.
Niambie kanisa lingine lolote limenunua basi la umisheni hapa mjini bila kuchangisha washirika wake.
Tell me the church which bought the buses for mission without any contribution.
Just through the normal offerings mnazoleta kanisani.
Tulinunua kwa sadaka za kawaida.
God has blessed you
Mungu amekubariki
and you ain't seen nothing yet.
na bado hujaona bado baraka za Mungu.
Sasa sisi wachungaji huwa tuna mbinu za kuwafanya washirika watoe hela pale tunapotaka hela.
So we have techniques as pastors to make sure you give money.
Na mimi hizo mbinu nazijua
And I know these techniques.
na naweza nikatumia,
And I can apply it.
lakini nyinyi ni mashahidi.
But you are the testimonies.
Nimeamuaga kutopinda pinda mambo.
I'm straight.
I tell you the truth.
Nawaambiaga ukweli.
Nikuache wewe uamue what to do with that truth.
To leave yourself to decide what you can do.
Ningeweza kuja hapa na kampeni za uhamasishaji wa utoaji hela na nikakuahidi ma promises mengi ya baraka na utatoa hela hapa.
I can come here and with a lot of promises and the contribution campaign and promise you things.
But I'm not going to do that.
Mimi sitaenda kufanya namna hiyo.
I will tell you what the word says.
Nitakwambia vile neno linavyosema.
I will teach you about the principles of God za kubariki watu.
Nitakufundisha kanuni za Mungu za kubariki watu. God.
Alafu wewe amua unataka kutembea na hizo kanuni au la.
So you have to decide whether you walk with this principle or not.
Na moja nakushauri kama mchungaji wako, kwa kuwa ninakupenda na kusihi kwa rehema za Bwana, kama unataka kumove na wimbi hili la baraka ambazo Mungu atakwenda kuachilia juu ya watu wake kwenye kanisa hili kwa kujenga nyumba yake,
And I advise you as your pastor, because I love you, I encourage you with God's mercies. If you want to move with this movement of construction, then God is going to bless his people.
usiache kushiriki.
Do not stop to participate.
Mimi sitakwambia niletee milioni 1, sitakwambia niletee milioni 10. Wewe shiriki kwa kadiri ya uwezo ambao Mungu amekupa.
You participate according to the capacity, capability that God has gave you.
Alafu ngoja ni handle jambo moja hapa alafu nimalize.
Let me finish one thing, then we conclude.
Tumeona from the scriptures Mungu ana promise baraka kwa watu wake baada ya kuifanya kazi yake.
We have seen from the scripture, God is promising a blessing after the work done.
But I want to caution us.
Lakini nataka kuweka hii angalizo.
The blessings should not be our motivating factor for giving.
Baraka haitaki kuwa kitu kinachotuchochea sisi kutoa.
No.
Hapana.
Our love for our God should be the motivation.
Kumpenda Mungu kinatakiwa kiwe ni kitu kinachotupeleka sisi kutoa.
Don't approach giving towards this building project with that transactional attitude.
Hiyo usiwe na mtazamo ule wa kubadilishana, natoa hiki napata hiki, natoa hiki napata hiki.
God, I will give to your work and then I expect you to do 1, 2, 3 for me.
Kama Mungu ninakutolea hii na mimi nakutegemea Mungu utafanya 1 2 3.
You will get it wrong.
Tusiwe na mtazamo huo, tutapotea.
Ni kweli ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki.
It's true, if you do the work of God, God will bless you.
Lakini usifanye kazi ya Mungu with your eyes on the expected blessing. Do the work out of a willing heart that loves God.
Usifanye kazi ya Mungu kama biashara vile kama utapata kitu. Fanya kwa moyo wa kumpenda Mungu.
It's a relationship.
Ni mahusiano zaidi.
It's a love relationship with our Heavenly Father.
Ni mahusiano ya mapendo zaidi.
And this is an opportunity He is giving us to express our love to Him.
Na hii ni fursa Mungu anatupa ya kuonyesha upendo wetu kwake.
Hivi kuna mtu anaelewa?
Did you get me?
Mungu alipotaka kujengewa hema ya kukutania pale jangwani,
When God wanted a tent or tabernacle to be built,
alimwambia Musa,
He told Moses,
waambie wana wa Israeli,
tell the Israelites,
kila mmoja pale Exodus 25 verse 2, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering for me from everyone whose heart prompts them to give.
waambie Israeli waniletee sadaka, utapokea sadaka kwa ajili yangu kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wamtuma, wamsukuma kutoa.
Nitakwambia kitu ambacho wachungaji wengi hawakuambiagi.
Let me tell you things that most of the pastors, they don't tell you.
Mungu hataki sadaka ya kila mtu.
God don't want the offering from everyone.
Najua Mungu hana shida ya hela.
God has no money problem.
Hela ni za kwake.
The money belongs to Him.
Na angeamua leo kudondosha furungutu la hela hapa kwa kazi yake, uwezo huo anao.
And God is able to drop a bunch of money for the project.
Mungu hatafuti sadaka kutoka kwa kila mtu.
God is not looking offering from everyone.
Mungu anasema nitwalie sadaka kutoka kwa kila mwenye moyo wa kupenda kutoa.
God, He say, collect the offering from each individual whose heart love to give.
Kuna makanisa yanaandikwa majina ya watu, nani katoa, nani hajatoa, na anatikiwa. Hiyo biashara hatufanyagi hapa ICC.
There are church who list people and write who have gave, who have not given.
Sisi sio TRA, we are not tax collectors.
We are not tax collectors.
We lead people to connect with their God out of their free will.
Tunataka watu waunganishwe na Mungu kwa upendo, kwa hiari yao.
Hapo ndipo palipo na baraka. Wewe mwenyewe umjue Mungu wako, umtumikie kwa moyo wa kupenda.
That is where there is a blessing. You yourself give out to God willingly.
Kuna makanisa yanadai washirika mafungu ya 10.
There are church command tithe from.
Na mimi nasema, and I am a theologian, pastors, that ain't right.
Na mimi ni mtheolojia, wachungaji, hiyo sio sawa.
Masuala ya mafungu ya 10 ni ibada, na ibada hailazimishwaki kutoka ndani ya moyo wa mtu, inatoka kwa uhuru kutoka kwa mwabudu.
Things of tithe is worship, and worship is not forced, it's willingly.
Na kufundisha kwamba utoaji mafungu ya 10 ni agizo la Mungu.
I'm teaching you that it's a God command to give tithe.
It's biblical.
Ni kibibilia kabisa.
And you should tithe.
Na lazima utoe fungu la 10.
But Have no business poking my nose into your tithing,
Lakini mimi sina mamlaka ya kuingia katika mambo yako ya fedha ili utoe hilo fungu la kumi.
because that is your worship to your God.
Kwa sababu kutoa fungu la kumi ni ibada yako wewe mwenyewe kwa Mungu.
And worship is a matter between you and your God.
Na ibada yote ile ni uhusiano wa wewe mwenyewe binafsi na Mungu wako.
Mimi jukumu langu kama kuhani ni kukukumbusha kumwabudu Mungu wako kwa zaka zako.
As a priest, my responsibility is to remind you to worship God through your offering.
Lakini maamuzi ya kuabudu ama kutokuabudu ni juu yako.
But the decision to worship or not worship is on yourself.
Na consequences zake zitakuwa juu yako, not me.
Na madhara yake yatakuwa juu yako mwenyewe, hayatakuja kwangu.
So hatutafuti sadaka kutoka kwa kila mtu.
So we are not searching offering from everyone.
Tunataka sadaka kutoka mioyo ya watu wanaompenda Mungu na wanatoa kwa kumpenda Mungu.
We want offering from those who love God and they are giving lovely because they love God.
Unaweza ukaamua ukakaa hapa during the entire period of this project usitoe chochote, itakula kwako. Unafikiri kwangu itakula kwako.
You may decide not doing anything in this project and you are the one who will face that consequence.
Utatuona sisi tunaojenga tutakapokuwa tunapeta na baraka za Mungu wetu.
You will see whom we are involved in building, then we will nourish it.
Na ukija kutuomba hatukupi.
And we come to ask you, we will not give you.
Maana ulikuwa na fursa na wewe ya kupokea, hujatenga mkono wako kupokea.
Because you had opportunity to receive, but you didn't act.
Jamani, hizi ni zama za uwazi na ukweli, tuambiane ukweli.
This is the time of being openly, talking openly.
Hakuna kubembelezana hapa.
No, we are not asking everyone.
Watu wa Mungu tuko pamoja. Kwa Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kila mwenye moyo wa kupenda anitwalie sadaka kwa ajili ya construction of my house of worship, the tabernacle.
So God told Moses, collect the offering from each whom is lovely, want to give freely, lovely, because he loved God.
Angalia kilichotokea na namalizia hapa.
See what happened, and I'm concluding in this one.
Exodus chapter 36
Kutoka ile sura 36
verses 5 through 7.
mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7.
It was reported to Moses, the people are bringing more than enough for doing the work the Lord commanded to be done. Then Moses gave an order, and they sent this word throughout the camp. No man or woman is to make anything else as an offering for the sanctuary. And so the people were restrained from bringing more, because what they already had was more than enough to do the work.
Nao wakasema na Musa kutoka katika kazi yake iliyokuwa inafanyika, akasema kwamba watu waleta vitu vingi zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika kambi yote wakisema, wasifanye kazi tena mwanaume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Jamani, mmeiona hiyo?
Have you seen this?
Hiyo kali hiyo.
This is tough.
Yaani hawa watu wamemuelewa Mungu wao,
People, they understood their God.
wamempenda Mungu wao.
They loved their God.
Walipoambiwa wafanye kazi yake, they loved God so much, they gave so much
When they were told to do the work of God, walimpenda Mungu sana, wakatoa sana,
that it exceeded what was needed for the work.
ikazidi ile ambayo sasa vitu vilikuwa vinatakiwa kwa ajili ya kujenga.
Ilibidi Musa atoe amri,
So Moses gave the command.
waambie watu hatutaki tena matoleo, hatutaki tena zaka, wazuie, imetosha.
Tell them we don't want more offering, more tithe. Stop. It's enough.
Bwana, mpe mchungaji Ole neema hiyo kwa habari ya kazi yako hii.
God give this grace to Pastor Ole for this work.
Siku moja asimame aseme, stop, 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 bring no more, we have more than enough.
One day say, si acheni, acheni, acheni. Msilete tena, msilete tena. Tunavyo vya kutosha kuzidi.
Bwana na afanye.
Let God do it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii kazi itafanyika
This work is going to be done.
na inakuhusu wewe
And it's concerning you and myself.
na mimi. And for your information,
Na kwa taarifa yako,
I don't preach what I don't practice.
sihubiri kile ambacho mimi sikifanyii kazi.
I was the first to give to this project.
Nilikuwa mtu wa kwanza kutoa kwenye mradi huu.
And I gave A generous offering.
Nilitoa sadaka ya kupenda kwa sababu ninajua
Because I know this is the work of my God.
kwamba hii ni kazi ya Mungu wangu and I'm concerned.
Na inanihusu mimi. I don't have the moral authority to tell you to give to the work if I am not giving to the work.
Sina mamlaka ya kukuambia kutoa kwa ajili ya kazi kama mimi sijafanya jambo hili.
And I will continue giving as the Lord blesses me.
Na nitaendelea kutoa. Mungu anaponibariki nitaendelea kutoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wewe endelea kutoa kwa kadiri ya Mungu anavyokuwezesha.
And you continue giving according to the blessing of God to you.
Na ninapomaliza, vijana niwekeeni namba zile za watu za kupokelea matoleo ya watu wa Mungu,
As I conclude, please project the numbers to receive so that everyone who has a willing heart,
ili kila mwenye moyo wa kupenda aweze kutoa, iwe sasa hivi iwe baadaye, but have that number. Wekeni na ile ya M-Pesa pia, kuna watu bado wanaweza kutoa kwa M-Pesa.
please take that number and that M-Pesa number.
Na mashemasi muandae the ujenzi envelopes.
And ushers prepare zile sadaka zetu za ujenzi.
Hivi hamwezi mkaproject hizo namba zote kwa pamoja?
Can you do
Yes, please. Haya.
so we have the account number, we have the M-Pesa number.
Natamani hizo akaunti zijae,
I want those accounts to be to fill
nije hapa niseme sasa acheni kutuma.
and you come here and say, no, stop sending it.
Usisubiri upate hela nyingi.
Don't wait till you get a lot of money.
Jamani, mfuko wa simenti sasa hivi ni 19,000 na kitu.
A bag of cement is around 19,000.
Ukituma 20,000 tuna mfuko wa simenti hapa, inasogeza kazi.
If you send 20,000, we buy one bag of cement.
Kama Bwana amekupa uwezo wa kutuma milioni 1, milioni 100, wewe fanya kile unachoweza kwa kadiri ya baraka za Bwana.
If God is blessed you with 100 million, you do what you can do according to the God blessing to you.
Kwa wale ambao hamna miamala, bahasha inapita, kama unahitaji nyosha mkono utapatiwa.
Those who cannot do the transaction through these numbers, there's an envelope.
Hivyo ndivyo tutakavyojenga
This is the way we are going to build
bila kuumizana.
without piercing each other.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Haya, nikupe dakika moja, naona kuna watu wanahangaika, kuna vitu wanamalizia, alafu tuombe, mimi ninamaliza.
Let me give you a minute, then we'll pray and conclude.
Jamani, haya na tujenge.
Let us raise and build now.
Haya na tujenge.
Let us build.
Yaani ninatamani siku nitakapohubiri kutoka kwenye ile kitu ile,
I wish that day when I preach from that thing there,
na hisi siku hiyo viwete watatembea hapa.
I was feeling that the lame will walk.
Nina wivu na nyumba ya baba yangu.
I'm very zealous on these things.
I love my God.
Nampenda Mungu wangu.
I know he deserves the best.
Najua Mungu anatakiwa apate kitu bora.
Viwango.
The standards.
Viwango.
Yeah, standards.
Na tutaiwekea hiyo nyumba viwango.
And we put in that house the standards.
Kwa wale ambao mmepata neema ya kusafiri safiri huko Ulaya na kwenye nchi zingine,
Those people who have traveled abroad in Europe and other countries,
tutatengeneza kitu hapa ambayo ukiingia tu humu ndani utasahau kwamba uko Dodoma, utafikiri uko huko.
we will put things here that whenever you just get in, you will forget that you are in Dodoma. You think you are there.
Haya, naomba tusimame tumalize ibada sasa.
Let us raise.
Amen.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Mungu wetu.
Let us clap for the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama kuna mtu hajaokoka hapa ndani leo, ibada ya kwanza unampa Mungu ni moyo wako.
The first worship to God is to surrender your heart to Him.
While every eye is closed, please.
Kila jicho likiwa limefumba.
Kama kuna mtu hapa haujaokoka, nataka nikupe fursa uokoke. Nyosha mkono hapa ulipo nikuombee.
If you are not saved, I want to give you an opportunity to pray for you. Raise up your hand.
Unaweza ukaabudu ICC, ukashiriki kujenga, ukatoa hela yako, lakini moyo wako kama hujampa Yesu imekula kwako mwanangu.
You can participate in all whatever we are doing here, but if you have not given your heart to Jesus,
Usifanye biashara ya hasara.
don't do the business which you get lost.
Nyosha mkono kama hujaokoka nikuombee uokoke leo.
If you are not saved, raise up your hand. I want to pray for you.
Upo?
Are you here?
Usije ukasema sijakupa fursa.
You should not say, I didn't give up get opportunity.
Blessed be God if we are all Saved. Oh, kuna mkono mmoja, mlete, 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 njoo, njoo, njoo mtu wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Oh, there is one hand there. Please come, come, people of God.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea.
God come to seek and save which was lost.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mwingine tafadhali, mwingine, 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 mwingine tafadhali, kama yupo.
Anyone else? Anyone else? Anyone else, please? If there is anyone else.
Amen.
Amen.
Amen. Hebu muongoze sala ya toba. Kuna wengine, walete, walete, walete. Kimbia mbele tafadhali.
Please come, come, come.
Mpisheni apite jamani.
Give him the way, give him the way.
Njoo, njoo mwanangu, njoo uokoke.
Come, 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 my daughter.
Haleluya, haleluya. Mwingine tafadhali.
Anyone else?
Furaha.
Basi nifuatishe maneno haya. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Furaha
Nimeamua siku ya leo kuokoka.
na siku moja
Ninakuomba Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, ninazozikumbuka na nilizosahau.
na siku ile
Kuanzia leo ninakualika Yesu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kweli furaha ni furaha
Nisaidie, shetani asinishinde, dhambi isinishinde. Nipe Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu.
na siku ile
Kuanzia leo mimi nimeokoka. Amen. Let us pray for them.
akirudi Yesu tuta.
Hebu kanisa zima tuwaombee. Hebu kanisa zima tuwaombee watu wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ulikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea, watoto hawa wamekukimbilia wewe Yesu, kwa sababu huko kwako ndiko kwenye usalama. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako kuanzia leo, kwamba Bwana uwashike mkono, wape Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Yote ambayo sio ya kwako juu ya maisha yao kuanzia leo hayana nafasi tena katika jina la Yesu. Tunawaweka wakfu kwako Bwana, watu hawa watembee, wape Roho wako Mtakatifu, wakawe sehemu yetu siku ile ya mwisho parapanda itakapolia, na hawa nao tukanyakuliwe kwenda nao kukulaki mawinguni. Baba, tunawafunika dhambi isiwashinde tena, shetani asiwashinde tena, wasirudi tena katika uovu, katika jina zuri la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen.
Haleluya. Tulia nikuombee.
Come as I pray for you.
Na unaweza tukaacha kutafsiri sasa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jukumu hili ambalo umetupa hapa ICC Dodoma la kujenga nyumba yako ya ibada, mahali ambapo utakaa na kupendezwa na kupafurahia, mahali ambapo utatukuzwa na jina lako kuheshimiwa. Asante kwa fursa hii ambayo umetupa kushiriki na wewe katika kazi yako. Ni sisi watu wako hawa ndio utakaotutumia kuifanya kazi hii. Baba, ninaomba utubariki. Bariki kila mtu hapa ili awe na uwezo wa kuwa na cha kukutolea kwenye kazi yako hii. Naomba ubariki kazi za mikono za watu wako. Naomba ubariki biashara zao. Naomba wabariki mashambani, wabariki mijini, bariki mifugo yao, bariki ofisi zao na vyeo walivyo navyo na majukumu walionayo. I pray that there should be a steady flow of income kwenye maisha yao. Ziba mifuko yao Mungu, isitoboke. Magonjwa na maradhi ambayo mara nyingi watu huvuja jasho kutafuta hela wakaishia kupoteza kujitibia, na yakemea kutoka maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo ipitayo fahamu za watu wako iwatawale. Mungu, tulianza mwaka huu tukitangaza ya kwamba ni mwaka wa kutanuliwa mipaka yetu. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, watanulie watoto wako mipaka ya kumiliki kwao, ili influence yao hata katika kuifanya kazi yako iwe kubwa na ukadumu kuwabariki. Naomba baraka hizi ambazo umeahidi juu ya wale wanaokujengea nyumba yako ya ibada ianguke na kutulia juu ya maisha ya watoto wako hawa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless.